Mimi baba yako niko nyuma yako. Kwa nini unashindwa? Kwa nini unaogopa? Nikamwambia mimi kwa kweli nimeshindwa, kiukweli baba nimeshindwa. Siwezi tena, yani siwezi kwa sababu napitia magumu sana, najisikia vibaya pale ninapoaibika. Kumbuka mimi ni kiumbe ninaonekana, mimi ni binadamu. Ninaonekana wewe hapo kwa watu wengine hawakuoni. Mimi ninapata aibu. Akanambia usijali kuhusiana na aibu kwa sababu siku zote binadamu lazima aaibike. Maisha yake ambayo anayaishi, binadamu anayekwenda kinyume na mimi katika maisha yake ni lazima ataaibika. Kwa hivyo wewe nitii mimi, hautoaibika. Huo ni uoga tu unakufanya unakuwa hivyo. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kiukweli kuhusiana na hili swala, hebu tuliache tuangalie kitu kingine, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza nimeshafukuzwa kwenye kanisa. Akaniambia hilo nalijua umefukuzwa kwenye kanisa. Kwa hivyo nataka nikupe akili moja. Mimi sasa hivi ninavyoondoka hapa sitoonana na wewe tena. Ni mpaka pale utakapomaliza kuhudumu na kufanya mambo yako huku, kufanya kazi ambazo ninakupa. Utakaporudi kule kwangu, utakuja kuishi maisha mazuri sana. Vumilia tu haya manyanyaso ya sasa hivi. Akanishawishi tena pale, kabidi nikubali. Akaniambia ninakupa maelekezo, unatakiwa uende Tanga, kuna mganga unakwenda kuonana naye. Yule si mganga wa kawaida, yule ni wakala wangu ambaye nimemuweka pale mimi wa kunipitishia watu kuwaleta kuzimu kule nyumbani kwangu. Kwa hivyo yule unatakiwa uende ukaonane naye. Sasa wakati huo mimi ananiambia sijui huyo mtu ni mganga yupi, nitamuonaje? Kaniambia tu Tanga, mimi sijui. Yule mtu utakapoonana naye anatakiwa akufanyie vitu ambavyo ukifika pale yeye mwenyewe anajua atakachokufanyia, taarifa tayari anayo. Kwa hivyo wewe nenda na taarifa zako za ugeni wako anazo. Yule shetani pale akawa amepotea. Mtumishi wa Mungu, ulikuwa ni mchezo wa hatari sana nilikuwa nikiucheza. Ulikuwa ni mchezo ambao nilikuwa napimanisha nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani. Ni kitu ambacho ni hatari sana nilikuwa nikikifanya. Ina maana pale vingekuja vikanirudia mimi pale kama ni bomu, nilikuwa ninasambaratika, sibaki hata chembe chembe. Kwa hivyo baada ya kupotea pale ilibidi sasa niwaze tena kufunga safari kuelekea Tanga moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kukutana na huyo mtu sasa ambaye natakiwa nikakutane naye. Nimeambiwa ni mganga wa tiba asili, lakini simjui, sijaambiwa anapatikana sehemu gani. Mimi nimeambiwa tu nielekee Tanga. Kwa hivyo ikabidi nijipange. Palipokucha asubuhi, ikabidi niwashe gari niondoke moja kwa moja kwa safari ya kuelekea Tanga. Nimetembea, niko njiani na gari, nimekwenda, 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 nimekwenda. Sikuendesha gari kwa muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa nikiendesha gari kuna mawazo mengi sana. Kwa hivyo nilifika sehemu ikabidi nipumzike kwanza. Nimepumzika, nimepumzisha akili, mawazo ni mengi. Can you imagine, ndugu mtazamaji, kama ungekuwa ni wewe hapo kichwa kingekuwa kinafikiria kitu gani? Yaani nilikuwa nina kitu kizito sana kwenye akili yangu nikikifikiria pale. Nikawa nina muda wa kupumzika kidogo pale, nikawaza, nikafikiria, nikatafakari maisha yangu na kama vile ninachezea kamari maisha yangu. Basi baada ya pale safari kuja ikaendelea, nikawa nimefika Tanga. Sasa nikawa nimefika sehemu moja hivi, kulikuwa ni center. Niko na gari. Yaani ilitokea kitendo ni kitendo cha ghafla. Alipita mtu mbele ya gari, nikahisi kama vile nimegonga mtu. Ikabidi niweke gari pembeni kwa ajili ya kuteremka kwenda kumwangalia huyo mtu. Ndugu mtazamaji, hiyo ni center na kulikuwa na watu, bado watu, kuna movement zile za watu pale mjini. Sasa nilipozunguka kwenda kuangalia pale kitu gani nimegonga, sikuona kitu chochote. Nikawaza hiki ni kitu gani hiki nime. Sasa nilipokuja kugeuka narejea kwenda kwenye gari, nakuta kuna mtu amesimama kwenye ule mlango wangu ambapo natakiwa niingilie kwenye gari yangu. Amesimama mtu pale ananitazama. Kijana fulani hivi mdogo mdogo tu. Nilipomtizama kwa makini yule kijana, nikaona huyu ndo nimemgonga au vipi? Amesimama ananiangalia tu. Nikamsemesha, unafanya nini kwenye gari yangu hapa? Yule bwana akaongea, yule kijana akasema nimeagizwa nikufuate. Basi nikamuuliza umenifuata kwa staili gani sasa, ni tunaondoka vipi? Mimi nina gari. Akanambia hiyo hiyo gari yako tutatumia, maana tuko karibu kufika, sio mbali sana hapo na hapa ulipo. Basi kijana kama ameingia kwenye gari, sasa yule kijana mimi sikujua ndio yule niliyemuona kama nimemgonga au ni vipi, mimi sikujua kwa sababu kilitokea kitu kama mtu nimemgonga. Ikabidi niweke gari kando niteremke nimwangalie. Lakini sasa pale na watu walikuwepo, kwa nini watu hawakupiga kelele?
Na hisi ilikuwa ni sababu ya mimi tu kusimama pale ili nipate mwongozo wa kufika kwa yule mtu. Ndivyo walivyokuwa wamepanga. Kwa hivyo nilikwenda na yule kijana, akanitoa nje kidogo ya pale mjini. Akawa amenifikisha mazingira ambako anapatikana yule mganga wa Tanga. Akawa amenifikisha mpaka pale, teremka kwenye gari. Yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba fulani, kafika akaingia mule, akawa ametoka na mzee fulani hivi. Yule mzee alikuwa amevaa kanzu nyeupe, amevaa na kibagashio, alikuwa ni shehe, ni mtaalamu sana wa mambo ya dua. Kwa hivyo tulivyofika pale nikawa nimepokelewa, nikawa nimeketi sehemu. Kabla sijazungumza kitu chochote, akawa ameongea, akaniambia mimi ni wakala wa kupeleka watu kuzimu. Kwa hivyo taarifa zako ninazo, nimezipata mapema sana kabla ya wewe kuambiwa kuja huku. Taarifa zako nilikuwa nazo. Kwa hivyo nakukaribisha sana kijana wetu, karibu sana. Nikaa nimeitikia pale asante. Nikamuuliza, lakini kwani mimi huku nimekuja kufanya nini? Yule mzee akaniambia kwamba kitu ambacho nimekuja kukifanya huku utakijua muda si mrefu. Kwa hivyo jaribu kuwa mvumilivu kidogo. Basi. Kwa hivyo nilikaa nikatulia pale, maana mimi sasa najua tu nimekuja huku Tanga, nimekuja kwa mganga, je, nimekuja kufanya nini? Nikakumbuka yule shetani aliniambia kwamba kuna kazi nyingine ambayo unatakiwa uifanye. Na wale watu baada ya kile kitu kutokea kwenye lile kanisa langu, yule mtumishi wa Mungu kuja pale na kuanza kushusha nguvu ya Mungu mpaka mimi kanisa langu kufungwa ile nimefukuzwa. Wale watu waliondoka, waumini wote walikuwa hawaniamini. Lakini sasa ule ushawishi, nilikuwa nina uwezo kukutana na mmoja mmoja nikaendelea kumshawishi na akanisikiliza, kwa sababu ya ule ushawishi na ile nguvu ya kishetani ambayo nilikuwa nimewekewa ndani ya mwili wangu. Basi. Kwa hivyo ikabidi nipumzike pale kwa siku hiyo. Palipokucha kesho yake asubuhi, yule mzee akaniambia njoo nyumbani kwangu. Pale kulikuwa ni kama mtaa, ana vijinyumba pale ni vingi vingi kidogo, alafu nyumba yake ambayo alikuwa akiishi ilikuwa ni nyumba kubwa. Akaniambia njoo nyumbani kwangu. Nikaa nimekwenda mpaka pale ndani kwake, kaingia sebuleni, akaniambia nifate. Akaingia kwenye chumba fulani ambacho kile chumba alikuwa na kakiti fulani ka round. Akaniambia keti pale juu. Nikaa nimekaa kwenye kile kiti. Yeye akawa amekaa chini. Alafu kulikuwa na kitabu. Akawa anasoma pale kitabu. Sasa wakati anasoma pale kile kitabu, kuna mazingira nikaanza kuyasikia kama vile niko juu juu hivi nimeelea. Sasa wakati anasoma pale alianza kuamsha kitu kama maruani, kama majini hivi alikuwa yanapanda. Kwa hivyo ile hali kanifanya mimi nibaki kumshangaa akiwa ameinamisha kichwa. Sasa baadaye nikaanza kusikia kama vile mbona kama vile niko hewani. Kuja kutizama vizuri, ni kweli niko hewani. Kile kiti baada ya kusoma kile kitabu, kile kiti kimeinuka, kimeelea hewani. Kuona mimi nimekaa na kile kiti nimeganda hewani. Kile kitu kilinishangaza sana. Baada ya pale alipokuja kufumbua macho yake, kile kiti kikateremka taratibu mpaka chini. Baada ya kuteremka mpaka pale, yale maajabu kiukweli sikuwahi kuyaona. Ilikuwa ni mara ya kwanza. Kasema na maana kwamba kumbe kuna watu wana uwezo wa kufanya vitu kama hivi. Basi baada ya hapo akawa ameniruhusu sasa inabidi uende ukapumzike, kwa sababu hapa nilikuwa nakufanyia maandalizi, kuna sehemu ambako unatakiwa uelekee. Nikamuuliza ni sehemu ipi hiyo, ungekuwa unaniambia mapema ukawa unaniandaa ingekuwa ni vizuri zaidi. Akaniambia mipango yote mimi naijua, nimeshapewa maelekezo, kwa hivyo wewe fuata kile ambacho mimi ninakuelekeza. Tukawa tumekubaliana pale. Basi mimi nikawa nimetoka, nikawa nimekwenda kwenye chumba changu kwa ajili ya kwenda kupumzika. Sasa wakati nafika mlangoni, nataka kufungua ule mlango kuingia kwenye chumba changu, nikaona kuna watu watano wanatokea sehemu, kuna kapolipoli, wanakuja kwa yule mzee pale. Wamepanga mstari, yani wamenyooka, wamepanga mstari, wanatembea. Ni kama vile watu wanaongozwa na kitu fulani kwenye vichwa vyao. Wale watu walikuja direct moja kwa moja mpaka wakaenda wakaulenga ule mlango, ile nyumba kubwa ya yule mzee. Wakafika wakafungua wale watu, wakaingia ndani. Walivyoingia ndani, sasa mimi nikafikiria watu mbona wanatembea kama vile Hawako sawa hivi, vichwa vyao haviko sawa. Ni watu ambao wanaonekana wanatembea wakiangalia mbele tu. Sasa nikawaza niingie ndani nisubirie. Ila baadaye nikaona hapa hayanihusu. Nikaingia ndani nikaa nimepumzika. Sasa ule usiku nimelala, niliota ndoto moja kwamba najiona mimi mwenyewe ninatoka pale nilipo kuwa nimelala pale pale kwenye kitanda, nimeinuka, nikatembea nikafika mpaka pale kwenye mlango ule ule mlango ambapo waliingilia wale watu, nikafungua. Nilipofungua nikafika mbele kidogo kwenye korido, kuna chumba kilikuwa upande wa kushoto, nikawa nimefungua kile chumba, nimeingia. Nilipoingia kwenye kile chumba, ndugu mtazamaji, nilikuta kuna shimo kama lile ambalo lilikuwa kanisani kwangu. Shimo kubwa liko kwenye chumba, alafu na ngazi kama ile ile, ukisogea pale inatokea ngazi, na maana wewe unashuka kule chini. Sasa nikawaza, ina maana kumbe kuna sasa ile, baada ya kuona ile shimo na ile ngazi ilipotokea, nikawa nimeshtuka kwenye ile ndoto. Baada ya kushtuka kwenye ile ndoto, nilijiongeza mimi mwenyewe, nikaona hapa nimepewa taarifa. Hii ni taarifa nimepewa kwamba hapa kuna njia kwenda kuzimu. Huenda wale watu niliowaona wanapita hapa walikuwa wanakwenda kuzimu. Basi kwa siku hiyo ikawa imepita, sikusinzia tena, usingizi ulikata huko, ninafikiria tu kama kuna njia kwenda kuzimu hapa, ina maana nitakuja kurudishwa kuzimu niende nikateseke. Palipokucha asubuhi, yule mzee ilibidi nimuulize. Kwanza nilimwambia mzee, samahani, mimi kwenye kanisa langu shetani alitengeneza njia ya kupitisha watu kuelekea kuzimu. Sasa na mimi nilikuwa ni kama mtoto tu, ni mtumishi ambaye nilienda kuomba nguvu. Wewe ni wakala wa kuzimu. Hapa nyumbani kwako unaweza kuwa na njia ya kuelekea kuzimu. Yule mtaalamu akaniambia kwamba njia ya kuelekea kuzimu kwangu haiwezi kukosekana. Njia ya kwenda kuzimu mimi ninayo, ipo. Na ipo pale pale ndani kwangu. Hili swali umeniuliza ni kwa sababu jana kuna maono uliyaona. Nikamwambia ndio, ni kweli, wewe umejuaje? Akaniambia mimi na wewe, kitu ambacho wewe unakiota au kitu ambacho wewe unakifikiria, mimi nakijua. Kitu utakachokifikiria wewe ukikifanya, mimi nakijua. Kwa sababu uwezo nilionao mimi ni mkubwa. Mimi nimefanya kazi na shetani kwa muda mrefu. Kwa hivyo mimi nina uwezo mkubwa, najua. Alivyoniambia vile ilibidi nitulie kwanza. Baadaye akaniambia sasa inabidi ujiandae. Jiandae, baadaye kuna sehemu natakiwa nikupeleke. Nikasema sawa. Sasa siku hiyo nikaa nimejiandaa. Nikaa nimekwenda kwenye chumba changu, nikaa nimekaa najiandaa. Sasa kujiandaa kwenyewe ni kujiandaa kitu gani? Ni kukaa tu, yani unapunguza tu ile pressure yako na nini na kila kitu, unatakiwa akili yako iwe imetulia ili kusudi waje akuchukue akupeleke sehemu inayotakiwa. Sasa na mimi nikawa nimetulia pale, nimekaa kwa muda mrefu. Ilipofika saa 7 usiku akawa amekuja. Akanifuata kawaida tu, akagonga mlango nikatoka. Akaniuliza uko tayari? Nikamwambia ndio niko tayari, lakini sasa hivi muda umeenda saa 7. Akaniambia saa 7 ndio muda huu wenyewe, sasa natakiwa twende, bado mapema. Nikawa nimetoka. Yule mzee alikuwa anapenda kutembea na fimbo fulani. Ile fimbo ilikuwa na alama alama fulani zilikuwa kwenye ile fimbo. Ilikuwa ni kama ilikuwa ikiashiria heshima fulani ile fimbo yule mzee. Ilikuwa ni kafimbo fulani hivi kana rangi ya ugolo. Basi akawa amenichukua na fimbo yake ile, akawa amenishika mkono. Tukawa tumepotea yale mazingira, tukatokea makaburini. Tulipotokea makaburini, akazungusha macho yake kuangaza kushoto na kulia, akaangalia mbele, kaangalia nyuma. Akawa amesogea kwenye kaburi moja. Lile kaburi alipofika pale, akazungusha vitu kama unga fulani, alafu akatoa kitabu, akasoma kile kitabu. Alipokisoma kile kitabu, alikisoma ndani ya muda mrefu kidogo, nikiwa mimi nimesimama tu hapo. Akasoma kwa muda mrefu kidogo, ikatokea kitu kama mwangaza fulani hivi mweupe kwenye lile kaburi. Alafu lile kaburi kwa pale juu likajikata kitu kama mfuniko, likasogea pembeni. Liliposogea pembeni lile kaburi, akaniambia unatakiwa kuingia hapo chini. Nikamwambia kwa umekuja kunizika? Akaniambia hapana, sijaja kukuzika, ila nimekuja kukuandaa, kukutengeneza kwenda kufanya kazi nyingine ambayo hiyo kazi itakuwa ni kubwa zaidi ya ile ambayo ulikuwa ukifanya mara ya kwanza. Basi baada ya kuniambia hivyo, mimi nitafanya nini sasa? Ilibidi sasa niingie, lakini ninaogopa mule nenda kukutana na mifupa ya mtu, nenda kukutana. Sasa wakati mimi naingia mule nilikuwa sijui mimi naingia kufanya nini au kitu gani ambacho mimi nakifuata.
Kwa hivyo niliteremka, nikawa nimeteremka moja kwa moja mpaka kule chini. Nilipofika kule chini, niliteremka kawaida tu ile kujivutavuta, kujivuruta, kuteremka. Nilipofika kule chini palikuwa hakuna kitu, kweupe kabisa. Sasa nikawaza, humu mbona hamna kitu? Humu ina maana nimefuata kitu gani? Sasa nikawa nimesimama, nikageuka, nikaanza kuangalia kule juu ambako yule mzee alikuwa amesimama. Sasa nikawa namsikia anaendelea kusoma kile kitabu. Cha kushangaza ni kwamba mfuniko ambao ulikuwa umefunguka wa lile kaburi ulijifunga. Baada ya kujifunga pale juu, nikawa nimebaki mule ndani. Ndugu mtazamaji, na hapakuwa na giza, mwanga ulikuwepo, kama vile kuna taa fulani ya wastani inawaka. Ule huo unaitwaga ni mwanga wa kuzimu. Ni mwanga ambao hauoni au hauioni taa inayowaka pale, hauoni chanzo cha umeme ule, lakini unaona tu kuna mwanga unawaka. Ni mwanga wa wastani, mwanga wa kuzimu huo ulikuwa unawaka pale. Sasa nikawa nafikiria humu ndani nimekuja kufanya nini? Hewa ni safi, napumua hewa safi, lakini ni kwenye kaburi. Wakati yule mzee namsikia anaendelea kuongea huko juu, lakini simuoni, sioni kitu ambacho yeye anakifanya kule juu. Sasa baadaye ndani kama ya dakika 5, wakati niko ninazubazubaa pale, sasa uoga umenitanda. Pale chini kwenye lile kaburi uliibuka mwili wa mwanamke fulani ambaye huo mwili ilikuwa inaonyesha ulizikwa ndani ya muda, sio muda mrefu, ni muda mfupi, sijui ni muda gani, lakini ilikuwa ni muda mfupi. Baada ya kutokea ule mwili, nikasikia yule mzee kule juu ananiambia, hili ni jaribio ninakupatia, ambayo limetoka kwa, ni matamko kutoka kwa baba. Unatakiwa ufanye majaribio haya ili kusudi uweze kuongezwa hizo nguvu ambazo unatakiwa uzipate na uendeleze kufanya mambo yako ambayo unahitaji kuyafanya. Unatakiwa ushiriki tendo na huyo mtu aliyepo hapo. Sasa nikiangalia huyu ni marehemu, huyu ameshafariki. Sasa nikamuuliza, kwa huyu mimi nashiriki naye vipi? Akaniambia usiulize swali lolote, fanya kila ambacho mimi ninakwambia, kwa sababu sitaki maswali mengi. Hii ni kazi ambayo mimi nimepewa nikufanyie wewe, kwa hivyo sitaki nikubembeleze. Ukishindwa wewe, ni wewe mwenyewe utaenda kujibu maswali kule utakapokwenda. Kwa sababu mimi, kumbuka hapo ndugu mtazamaji, ni kwamba nikimaliza mambo yangu yote mimi nakwenda kuzimu, nakwenda kuhangaika kuzimu, kwenda kuishi maisha yote na huyo shetani na kumtumikia. Kwa hivyo sasa yule mzee pale akawa ananiambia kwamba siwezi kukuforce kwa sababu ukishindwa kufanya hiki ni kauli kutoka kwa baba. Ukishindwa kukifanya hiki kitu, siku utakapokwenda kule utakwenda kujibu wewe mwenyewe. Nitafanya nini sasa? Nilichokifanya pale ikabidi nishiriki tendo na ile maiti, yule marehemu, ikabidi nishiriki naye tendo. Sasa baada ya kumaliza pale, nikawa nimesogea kwa pembeni kidogo, nimejibana kwenye kona. Yule marehemu amelala, katulia vile vile, katulia. Nikawa nimetulia pale kwenye kona. Nimekaa kwenye kona pale kwa muda mrefu sana, nimejikunyata pale, uoga. Kumbe wakati mimi namaliza kufanya kile kitendo pale, yule mzee baada ya kuona nimefanya kile kitendo na nimemaliza, aliondoka, akaniacha usiku. Sasa baada ya kuniacha, lile kaburi wakati akiwepo nilikuwa sioni chochote, lakini baada ya yeye kuondoka, kwenye lile kaburi juu ilikuja kitu kama mfuniko, mfuniko fulani wa kioo. Kwa hivyo nikawa ninaona movement za pale juu. Mara niko pale chini nakuwa naona kuna panya fulani, wale panya wakubwa wale wanakatiza pale juu, panya wakubwa wale. Sasa wakati niko na shangaa shangaa naangalia pale juu kwamba hili kaburi ni la aina gani, mbona lina mfuniko alafu ni wa kioo, ili ni vipi? Nikaona kuna sura ya bibi mmoja pale juu ya lile kaburi. Yule bibi alikuwa amejifunga kitamziba eneo la kifua, kaziba na nguo nyeusi, na kwa chini pia akavaa nguo nyeusi, kajipaka mavitu kama unga unga fulani kwenye uso wake. Sasa nikamtizama kwa makini, nikawaza sasa huyu mzee mbona amebadilika tena, amekuwa ni mwanamke. Kumtizama vizuri, baadaye tena nikaona tena kuna kama kakijana fulani, kakijana kadogo tu, kakijana tu kadogo, kamevalia manguo meusi vile vile, wako pale juu ya lile kaburi wamekaa kama vile wanakula kitu fulani. Nilipowatizama kwa makini, nikaona hawa watakuwa sio watu wa kawaida, hawa ni washirikina. Sasa ikabidi niongee pale chini. Nilipozungumza pale chini, nikaona yule bibi ambaye nilimuona mara ya kwanza Kama vile anapepesa pepesa macho yake kuangalia, kama vile kuna sauti fulani kaisikia inaongea, lakini hajui inatokea wapi. Kumbe mimi ninawaona niko pale chini. Yule bibi nikamuona amesimama. Aliposimama nikaona ameshika kitu kama unyoya fulani. Alafu kwa pembeni nikamwona yule kijana akainuka akashika kitu kama ungo fulani. Baada ya kuona kile kitu tu nikajua huu ni usafiri. Hawa watakuwa ni washirikina. Ndugu mtazamaji, washirikina makaburini wanapenda sana kutembelea, wanapenda sana kuchezea. Kwa hivyo makaburini sio sehemu ya kupita usiku ukiwa wewe haujashiba ile nguvu ya Roho Mtakatifu, hauna neno Mtakatifu kwenye mwili wako. Kwa hivyo makaburini nakuaga sio sehemu nzuri sana kwa kupita usiku, kwa sababu washirikina wengi huwa wanakwenda kufanya vikao vyao mazingira yale. Basi baada ya pale waliondoka, sijui kama waliondoka au walikwenda wakahamia kwenye kaburi jingine. Sasa nilikaa pale kwa muda mrefu na ule mwili ninautizama pale mbele. Palikucha asubuhi, ndugu mtazamaji. Palivyokucha asubuhi, yule mzee nikasikia sauti yake ikipenya kwenye masikio yangu, inaniambia shiriki naye tendo tena kwa mara nyingine. Sikuwa na pingamizi kwa sababu nimeshatishiwa tayari kwamba ukishindwa hapo utakwenda kujibu kwa baba yako huko, ambaye ndo Lucifer mwenyewe. Shetani hana huruma, ndugu mtazamaji. Mpende sana Mungu, shetani hana huruma. Kwa hivyo ikabidi nishiriki tena tendo na yule mwanamke, ule mwili pale, yule mwanamke. Ilipokuja kufika tena usiku, yule mzee akawa amekuja sasa pale. Muda wake wa kutembea ni usiku, mchana anakuwa hana uwezo wa kumove kutoka sehemu ile kwenda sehemu nyingine. Lakini inapofika usiku inakuwa ni muda tulivu, watu wanakuwa wametulia. Kwa hiyo ndo muda wake na yeye pia wa kuanza kumove kufanya kazi zake. Kwa hivyo ilipofika usiku, yule mzee nikamuona sasa pale juu. Mara kwanza nilikuwa simuoni, akaniambia shiriki kwa mara ya mwisho, nimekuja kukutoa. Kwa hivyo sasa ikabidi sasa nishiriki naye mara ya tatu yule maiti. Baada ya pale, baada ya kumaliza, nikaa nimesimama. Nikamwambia tayari. Sasa wakati namwambia tayari, nikaona kimya. Nikazungumza kwa mara nyingine, tayari nimemaliza. Naona kimya. Sasa nikawaza hapa natokaje hapa? Mbona kama vile amenitoroka huyu mzee? Sasa wakati niko hapo nawaza huyu mzee amenitoroka, nikasikia sauti yake pembeni. Kumbe wakati mimi namsemesha, yeye alikuwa ameshafunua kitabu tayari anasoma. Nikasikia kama anaongea. Nilivyosikiza kwa makini nikasikia ni dua fulani ambayo alikuwa akiisoma. Lile lango la pale juu kwenye kaburi kale limefunguka tena. Ndugu mtazamaji, ilikuwa ni kaburi la kawaida la vigae limejengelewa, lakini yule mzee jinsi alivyokuwa akisoma, yeye ndo alikuwa anajua ile dua ilikuwa inamaanisha nini. Lakini lile kaburi lilikuwa linafunuka kama mfuniko unajisogeza pembeni. Ila ni kaburi ambalo ukilitizama ni vigae vitupu vimejengelewa. Basi baada ya pale nikiwa pale chini sasa nawaza hapa ananivutaje? Wakati nafikiria hapa natokaje na ananivutaje, nahangaika nianze kupanda panda, nikajisikia kama vile nimeanza kuelea juu hewani. Nilivyoangalia chini hivi, nikaanza kuona chini kama vile ninanyanyuka, vidole vyangu vinanyanyuka juu, ninaanza kuelea juu hewani huku ninapanda juu. Akawa amenitoa. Yaani yule mzee alikuwa anacheza na kitabu muda wote. Matendo yake yote, mambo yake yote, ukali wake wote, alikuwa na kitabu ambacho alikuwa anakithamini sana. Nikawa nimetoka. Nilipotoka pale, akaniambia tuondoke twende nyumbani. Akawa amenishika pale mzee, tukawa tumepotea kwa njia za kutatanisha namna hiyo. Tukawa tumetokea moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Tulipofika pale nyumbani kwake, akaniambia naomba uoge, ukishamaliza kuoga upumzike. Akawa amenipatia dawa kwa ajili ya kuoga. Nikaa nimeweka kwenye maji nikaoga, nikaa nimetoka, nikaa nimeingia kupumzika. Sasa nimepumzika pale. Wakati nimepumzika pale ndani, usiku tena ikaja kitu kama maono. Yale maono yakanionyesha kwamba nimemiliki nyumba moja nzuri, nyumba moja kubwa ambayo kwa ule mtaa ambapo ilipo hayupo ambaye ana nyumba ambayo inaweza kafikia gharama hata nusu. Nyumba nzuri vibaya sana. Na ile nyumba ilikuwa na eneo kubwa ndani, ilikuwa na fence kubwa sana, na ninaonekana nikiishi peke yangu, siishi na mtu yoyote. Na ndani ya ile nyumba kuna chumba kimoja, kulikuwa na mlango wa kuwapeleka watu kuzimu, shimo lile lile kama nililoliona kwa huyu mtaalamu huku Tanga, na kama lile lile ambalo lilishai kutokea pale kwenye kanisa langu Dar es Salaam. Baadaye nikawa nimeshtuka. Sasa nilivyoshtuka nikawaza hii nyumba Hii nyumba ni inakuwa vipi, mimi nawezaje kumiliki nyumba kubwa namna hiyo? Na ni vitu ambavyo mimi nilikuwa ninavihitaji kutoka kwa yule shetani. Na shetani na yeye kumbe alikuwa ameshajua mimi ni kitu gani akinipatia nafsi yangu italizika na kazi yake nitaitenda. Basi baada ya pale sasa sikutaka kuuliza, kwa sababu kila ambacho mimi nilikuwa nikikiona nikikiota yule mganga alikuwa akijua. Kwa hiyo palivyokucha asubuhi akaniambia, jana kuna maono umeyaona kwamba umepewa nyumba na kuna mtu kakupatia nyumba, na ile nyumba ina mlango wa kukupeleka wewe kuzimu pamoja na wale watu ambao unatakiwa wapeleke kuzimu. Kwa hivyo sasa wewe, kwa kuwa mara ya kwanza ulikuwa ukipitisha watu kwenda kuzimu, yale yalikuwa ni majaribio. Kwa hivyo kwa sasa wewe utakuwa ni wakala kama jinsi nilivyo mimi. Utakuwa ni wakala wa kupeleka watu kuzimu, isipokuwa tu hautakuwa unatibu watu kama mimi. Mimi wakala nimeupata ni kwa sababu ya njia hiyo ya kutibu watu, lakini wewe kile ambacho ulikitaka, unabii ambao uliuhitaji, huo ndio umekufanya wewe leo hii unakwenda kuwa wakala wa kupeleka watu kuzimu. Kwa hivyo wewe utakuwa maisha yako ndiyo hayo, hutofanya kazi ngumu, hutofanya kitu chochote, ila mahali utakuwa ukipata kazi yako ni kupeleka watu kuzimu. Tumeelewana? Nikamwambia ndio, nimekuelewa. Hayo maono uliyoyaona ndo majibu ya kile kitu ambacho ulikwenda kukifanya. Kwa hiyo baada ya kuniambia vile ndo nikawa nimegundua, aha. Kwa kumbe huku mimi nilikuwa natakiwa nije nifanye mapenzi na ule mwili wa yule marehemu pale makaburini, ndo ni kusudi niweze kupata uwezo na nguvu za kuwapeleka watu kuzimu na kuweza kuendelea kusurvive kwenye haya maisha. Baada ya pale aliniambia kwamba mimi kazi yangu nimeimaliza, kwa hivyo inabidi ujiandae kwa ajili ya kuondoka na kurudi kwenda kuendelea na kazi yako. Baada ya hapo sasa mimi nikamuuliza, kwa hiyo na hiyo nyumba anaenda kunipa nani sasa? Akaniambia kwamba hiyo nyumba ni ya kwako na hiyo nyumba imeshaandaliwa, wewe utakwenda kupewa hiyo nyumba. Nikamuuliza ni nani anakwenda kunipa nyumba? Akaniambia usijali, ukisharudi na ukafika nyumbani kwako utajua ni nani anakwenda kukupatia hiyo nyumba.